Chini.
Chini kwa chini, chini kwa chini, tumwimbie Bwana.
Juu kwa juu.
Juu kwa juu, juu kwa juu, tumsifu Bwana.
Juu kwa juu.
Juu kwa juu, juu kwa juu.
Ĩnĩ tũkainaga hosana. Haya, yoyote amekaa chini, simama na hisia naingia. Mũndũ wothe ũikaire thĩ tũigĩre.
Ngai wakwa, Ngai wakwa,
Ngai wakwa wĩ wa magegania.
Ngai wakwa, Ngai
Ngai wakwa wĩ wa magegania.
Ngai wakwa, Ngai wakwa,
Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Wĩ wa
mũnene, wĩ mũnene,
wĩ mũnene wĩ wa magegania. Wĩ mũnene, wĩ mũnene, wĩ mũnene wĩ wa magegania.
Wĩ mũnene, wĩ mũnene,
Wĩ mũnene wĩ wa magegania. Wĩ mũnene, wĩ mũnene, wĩ mũnene wĩ wa magegania.
Hinya witũ, hinya witũ,
Hinya witũ wĩ wa magegania. Hinya witũ, hinya witũ, hinya witũ wĩ wa magegania.
Wagĩrĩire, wagĩrĩire,
Wagĩrĩire wĩ wa magegania. Wagĩrĩire, wagĩrĩire, wagĩrĩire wĩ wa magegania.
Wagĩrĩire, wagĩrĩire,
Wagĩrĩire wĩ wa magegania. Wagĩrĩire, wagĩrĩire, wagĩrĩire wĩ wa magegania.
Hinya witũ, hinya witũ,
Hinya witũ wĩ wa magegania. Hinya witũ, hinya witũ,
hinya witũ wĩ wa magegania.
Your Excellency, our dear and our good President, your deputy, waziri wote, ma MP wote, wote tunawakaribisha katika kanisa hii letu na katika ibada ya siku ya leo. Ili tuanzie ibada ya siku ya leo.
Wewe ulivyo mkuu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu, nikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho yana, upepo nao unafurahia. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe
Tumesimama hivyo, tuendelee na maombi na tutafuata program zetu. Mtu mwovu atakapoghairi na kuacha uovu wake aliyotenda na kuyatenda yaliyo halali na ya haki, ataponya roho yake, nayo itakuwa hai. Ustiri uso wako, usione dhambi zangu, uzifute zangu zote. Ndugu zangu wapendwa, maandiko matakatifu yatuonya mahali pengi tuzikiri kuangama dhambi zetu na uovu wetu wa kila namna, bali tuzigame kwa moyo mnyenyekevu uliotubu na kutii, ili tuweze kusamehewa kwa wema wake na rehema zake zisizo na kikomo. Na ingawa imetupasa kuziagama dhambi zetu mbele ya Mungu kila wakati, lakini zaidi imetupasa kufanya hivi tunapokutana kumshukuru kwa fadhili zake tulizopokea kwake, kutangaza sifa zake, kusikia neno lake takatifu na kuomba yote yanayohitajika kwa miili yetu na roho zetu. Kwa hiyo nawasihi wote mlio hapa tuombe, tumfuatane nami ili na kwa sifa na kwa sauti ya kunyenyekea tukikaribie kiti chake cha mbinguni. Pamoja tukiwa tumeketi, tafadhali.
Baba Mwenyezi na mwenye rehema, tumekosa na kuziacha njia zako kama kondoo waliopotea. Tumefuata sana sana wenyewe, tumeziharifu sheria zako takatifu. Tumeacha asiyopata kuyatenda, tumeyatenda yasiyotupasa kutenda, wala uzima tunao. Uturehemu wewe Baba, sisi maskini wenye dhambi. Waachilie
Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, usiyependa mwenye dhambi afe, ila auashe uovu wake awe na uzima wa milele, naye awapa wahudumu wake mamlaka na amri, wanene kwa uwezo kwa watu wake wanaotubu govira na ondoleo la dhambi zao. Yeye huwasamehe na kuwagoviri wote watubio kwa kweli na kuamini Injili yake takatifu. Basi tumuombe atupe tomba la kweli na la Roho wake Mtakatifu, ili mambo tunayoyatenda sasa yampendeze na maisha yetu ya tangu sasa yawe safi na matakatifu, na mwisho tuvikie furaha ya milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.
Tukiwa tumeketi, page 7, tuombe pamoja na sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako
ufalme wako uje, mapenzi yako timizwe hapa duniani kama utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosa, usitie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa utukufu wako na nguvu na utukufu hata milele.
duniani kama mbinguni. Utupite leo riziki yetu ya kila siku.
Amin.
E Bwana, ufumbue midomo yetu.
Na vinywa vyetu vitanena sifa zako.
E Bwana, utuokoe kwa haraka.
Baba, tuwezidie hima. Tusimame.
Tusimame ili tujitayarishe kupata zaburi ya siku. Page 8, tutaongozwa na praise and worship, tupate hiyo wimbo Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa.
Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni,
Tamu kabisa, neno lake ina
Yesu, Yesu, Yesu nakuamini, nimepona thabiti. Yesu, Yesu, yu thamani, ahadi zake kweli.
Tukiwa tumesimama hivyo, tafadhali tupate zaburi.
Zaburi ni Zaburi ya 89 kuanzia mstari wa 19 kuelekea hapo chini. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Ndipo ulipowaambia watakatifu wako kwa jonzi, ukasema, nimempa aliye hodari msaada, nimemtukuza aliyechaguliwa miongoni mwa watu. Nimemwona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu, ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake, na mkono wangu utamtia nguvu. Adui hata muonea, wala mwana wa uovu hatamtesa, bali atawaomba watenzi wake mbele yake. Nitawapiga wanaomchukia, uaminifu wangu na fadhili zangu atakuwa nazo, na kwa jina langu pembe yake itatukuka. Nitaweka mkono wake juu ya bahari, mkono wake wa kuume juu ya mito. Yeye ataniita, wewe baba yangu, Mungu wangu, mwamba wa wokovu wangu. Nami nitamjalia kuwa mzaliwa wangu wa kwanza, kuwa juu sana kuliko wafalme wa dunia. Hata milele nitawawekea fadhili zangu, ni agano langu litafanyika amini kwake. Wazao wake nao nitawadumisha milele, na kiti chake cha enzi kama siku za mbingu. Utukufu na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele. Amina.
Basi tunaweza keti na nitawaomba ACK St. Stephen's Thogori to have their presentation now. ACK St. Stephen. Let's appreciate St. Stephen.
Wow, thank you so much. Let us appreciate them. Thank you so much. Let's have our first reading.
Our first reading is taken from the book of Isaiah 42, Isaiah 42, verse 1 following. Isaiah 42, verse 1 following. Behold, my servant whom I uphold, mine elect, in whom my soul delighteth. I have put my spirit upon him. He shall bring forth judgment to the Gentiles. He shall not cry, nor lift up, nor cause his voice to be heard in the street. A bruised reed shall he not break, and the smoking flax shall he not quench. He shall bring forth judgment unto truth. He shall not fail nor being discouraged, till he have set judgment in the earth, and the isles shall wait for his law. Thus is God the God, he that created the heavens and stretched them out, he that spreads forth the earth, and that which cometh out of it, he that giveth breath unto the people upon it, and spirit to them that walketh therein. I, the Lord, have called thee in righteousness, and will hold thine hand, and will keep thee, and give thee for the covenant of the people, for a right of the Gentiles, to open the blind eyes, to bring out the prisoners from the prison, and them that sit in darkness out of the prison house. I am the Lord, that is my name, and my glory will I not give to another, neither my praise to grave images. Behold, the former things are come to pass, and new things do I declare. Before thy springs forth, I tell you of them. That marks the end of our first reading.
Thank you so much. Let us have our ACK St. Paul's Kariki Choir doing their presentation. ACK St. Paul's Kariki.
Shall have our second reading.
Our second reading is taken from the Gospel of St. Matthew, chapter 3. I will read from verse 13 following. Injili ya Mathayo Mtakatifu, mlango wa 3, nikianza kusoma mstari wa 13. And leaving Nazareth, he went and lived in Capernaum by the sea, in the territory of Zebulun and Naphtali, so that what was spoken by the prophet Isaiah might be fulfilled. The land of Zebulun and the land of Naphtali, the way of the sea, beyond the Jordan, Galilee and the Gentiles, the people dwelling in darkness have seen great light. And for those dwelling in the region and shadow of the death, on them a light has dawned. From that time Jesus began preaching, saying, "Repent, for the kingdom of heaven is at hand." The end of our second reading.
Fursa hii naomba sote tukaweze kusimama ili the praise and worship. Tafadhali mtuongoze kwa pambio moja, mbili, ili tuendelee na liturgy yetu.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe,
Katika safari yangu
Tatembea na wewe.
Oh, Bwana u sehemu yangu,
rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe.
Pamoja
na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe.
pamoja Oh, Maria pasikutaka
Iheshimiwe, haya nikute mashaka, sawa sawa na wewe.
Oh, Maria pasikutaka
Iheshimiwe, haya nikute mashaka, sawa sawa na wewe.
Pamoja
Pamoja na wewe, pamoja na wewe,
pamoja
Haya nikute mashaka,
sawa sawa na wewe.
Cha kutumaini sina
Ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Cha kutumaini sina
Ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Kwake
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Njia yangu iwe ndefu,
Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo
njia yangu iwe ndefu,
Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo
kwake
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake
Unasimama, ndiye mwamba ni salama.
Damu yake na sadaka
Yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha.
Kwake
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu
Unasimama, ndiye mwamba ni salama.
Katika program zetu page 8.
Tuungane pamoja tuikiri imani ya mitume. Page 8. Mwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani ya Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuhukumu walio hai na waliokufa. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu Katoliko, ushirika wa watakatifu,
ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amina.
Page 9. Bwana akae nanyi.
Akae na roho yako.
Bwana uturehemu.
Kristo uturehemu.
Tuketi sala ya Bwana Baba yetu uliye mbinguni.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, uwezo yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosa, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Amina.
Bwana utuonyeshe rehema yako.
Utupe wokovu wako.
Bwana uwabariki watawala wetu.
Utusikie kwa rehema tukuombapo.
Wafikie haki wahudumu wako.
Wafurahisha wateule wako.
Waokoe watu wako, e Bwana.
Ubariki urithi wako.
Tupe amani siku zao, e Bwana.
Kwani hakuna mwingine utupiganie ila wewe Mungu wetu.
Mungu utuumbie ndani mioyo safi. Tupate sala ya siku ya leo.
Today is the first Sunday of Epiphany. Eternal Father, who at the baptism of Jesus revealed him to be your Son, anointing him with the Holy Spirit, grant to us who are born again by water and the Spirit, that we may be faithful to our calling as your children, through Jesus Christ, your Son, our Lord, who is alive and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, now and forevermore.
Tukiwa tumeketi, praise and worship, short prayer for chorus.
Gethsemane Yesu aliomba, Baba mapenzi yako yatimizwe. Mungu kwa ajili yako na yangu katupa mwana kashida. Yesu aliomba, Baba mapenzi yako yatimizwe. Baba kwa ajili yako na yangu katupa mwana kashida. Ndugu, omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atajibu kwa shida. Na omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Omba, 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 utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi.
Thank you so much, praise and worship.
Tuombe na sala ya kuomba amani. E Mungu uliye mkuu wa amani na mpenda mapatano, kukujua wewe ni uzima wa milele, kukutumikia wewe ni uhuru ulio kamili. Utulinde sisi watumishi wako wanyenyekevu katika masaburio yote ya adui zetu, ili sisi tukikutumania ulinzi wako tusiogope nguvu za adui wowote, kwa uwezo wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen. Page 10, sote tafadhali tuombe neema. E Bwana wetu wa mbinguni, Mungu mwenzi ushie milele, uliyetujalia tuone siku hii ya salama, utulinde leo kwa uwezo wako mkuu, tusianguke katika dhambi, wala tusiingie katika hali yoyote, lakini matendo yote yetu yaongozwe na wewe kwa uwezo wa wetu. Amen.
Tuendelee na kuomba ili tuombee wakuu wote wa serikali.
Mwenyezi Mungu utawalaye mataifa yote na kuyaamuru kwa mapenzi yako, twakuhisi kwa wema wako wote wakuu wa serikali. Twamwombea rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, His Excellency Dr. William Samoei Ruto, naibu wake His Excellency Professor Kithure Kindiki, kwamba Mungu uwakarimie neema, hekima, ufahamu na afya njema. Twawaombea viongozi wetu, governors wote, hasa gavana wa kaunti yetu ya Nyeri Honorable Mutahi Kahiga, seneta wote na hasa seneta wetu Honorable Wahome Wamatinga, wajumbe wote wa kitaifa na kaunti, hasa hapa Othaya na Chinga, Honorable Wambugu Wainaina na Honorable Kiruga Thuku, idara ya mahakama na viongozi wengine wa kitaifa na kaunti, waongoze kwa nguvu zako ili siku zote watumie mamlaka uliowakabidhi kwa ajili ya amani ya nchi yetu na kwa usalama wa ustawi wa taifa letu la Kenya na kwa wema la kanisa lako lote takatifu, kwa uwezo wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Tutaomba kwa sala la kuombea wahudumu na watu wao. Mwenyezi Mungu uishie milele, ambaye peke yako hutenda miujiza, uwape roho na neema na uzima maaskofu wetu. Tunamwombea Askofu Mkuu Most Reverend Dr. Jackson Ole Sapit kwamba umuongoze anapoongoza kanisa la Kianglikana nchini mwetu. Twakabidhi mikononi mwako maaskofu wote na hasa Baba Askofu na askofu wetu wa Mount Kenya West, Right Reverend Gerard Muriithi, wape uwezo na nguvu zako. Twawaombea makasisi, mashemasi na watu wote waliokabidhiwa, uamininie baraka zako kama umande, ili wakupendeze kwa kweli. Utujalie hayo, e Bwana, kwa ajili na heshima ya mwombezi na mpatanishi wetu Yesu Kristo. Amen.
Tuombe pamoja tukiwa tumeketi na sala ya Kristomo Mtakatifu pamoja tafadhali. Mwenyezi Mungu uliyetupa neema wakati huu, tushirikiane kutulea maombi yetu kwa moyo mtakatifu. Umeahidi ya kwamba watu wawili ama watatu katika jina lako utawapatia mahitaji yao.
wakusanyapo katika
Uyatimize sasa, e Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi tulivyotufaa.
Utujalie
tulie kweli katika ulimwengu huu na uzima wa milele
katika zamani zijazo. Amin.
Amen. Thank you so much. Now it is my very humble duty to call upon the administrator.